Kwingineko, mamilioni ya watu duniani hawana makao au taifa kwa misingi ama ya dini, ukabila au uhamisho wa kihistoria. Hapa Kenya, changamoto hiyo inaathiri jamii kadhaa hasa tangu enzi za ukoloni. Tarehe 12 Disemba mwaka 2022 itasalia kuwa kumbukumbu kwa jamii ya Wapemba baada ya rais kuangaza nuru katika maisha yao kwa kuwatambua kama Wakenya baada ya miongo mingi ya kukosa huduma muhimu nchini tangu waingie nchini enzi za Sultan wa Zanzibar miaka ya 60. Fatma Bugu na mengi.
Pemba community living in Kilifi County that has for a long time suffered without identity, the government of Kenya is now going to work on the modalities to ensure that the Pemba community acquire citizenship of the Republic of Kenya.
Ni tangazo lililovua madhila na kuleta nuru kwa jamii ya Wapemba ambao wamekuwa wakilia kufaidi matunda ya uhuru tangu Kenya ipate uhuru kutoka kwa wakoloni.
Sisi kama Pemba tumefurahia na ni jambo ambalo limevutia wengi.
Ibrahim Ahmed akiwa mmoja wa Wakenya wengi asili ya Kipemba, kabila ambalo kwa muda mrefu halijakuwa likitambuliwa rasmi na serikali ya Kenya, hajawahi kupata kazi tangu amalize shule.
Niko more than 30 years lakini have never had a job. You see, kazi ambazo niko nazo ni zile zetu za kibarua ambazo najishughulisha mwenyewe binafsi hapa na pale ili niweze kupata.
Ibrahim ni miongoni mwa watu takriban 7,000 kutoka jamii ya Wapemba wanaoishi Kenya, ambao kwa miongo mingi wameishi nchini bila hati yoyote kuthibitisha kuwa wao ni raia wa Kenya.
Tulienda assessment zote, wakakuja wabunge mpaka vijijini kwetu, wakatufanyia maswali, wakatufanyia interview na wakahakikisha na wakaridhika kwamba sisi ni wa Kenya halisi bila ya shaka. Na ilipokuwa kule bungeni baada ya kupitisha mswada kwamba Wapemba wapatiwe uraia, tumeona kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta iliyopita haikuweza sisi kutupatia uraia.
Wengi wao wamekuwa wakikosa huduma muhimu za serikali kwa kutokuwa na vitambulisho. Uvuvi ndio kazi waliosalia kufanya, kwani hawana hati za utambulisho kufanya kazi za ofisi.
Wasitutenge tena kama vile awali ambapo kwa hata chakula ilikuwa sisi kupata ni shida kwetu.
Mimi binafsi nilichukuliwa hadi kituo cha polisi nikalazwa ndani wakati ni Mkenya kama Wakenya, nikaregeshwa mpaka mpakani.
Mwaka 2016 jamii ya Makonde na Pemba waliandamana hadi ikulu ya rais kutaka kutambuliwa kama Wakenya.
Shida iliyotufanya kufika mahali hapa ni kitambulisho.
Yangu ni kuomba radhi kwa sababu imechukua muda mrefu ndio tufike kiwango cha kuwatendea haki kama Wakenya wenzenu.
Baada ya muda mrefu wa kupigania haki yao ya kutaka kupewa vitambulisho vya kitaifa, Wizara ya Usalama wa Ndani iliidhinisha uraia wao mnamo Januari mwaka huu, na hatimaye utambulisho huo umeidhinishwa na serikali ya Kenya mwaka mmoja baada ya Wamakonde kupewa uraia. Wapemba waliingia nchini miaka ya 60 wakati wa utawala wa Sultan Abdullah bin Khalifa wa Zanzibar, aliyekuwa anatawala mshoroba wa pwani ya Kenya kati ya Pemba, Zanzibar na Kilifi. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.